So tuje kwenye ngoma kwa sababu tutakuwa tuna mix hizi story, au sio bana?
Yeah man. Yeah man. Yes sir.
Hii line, unajua line ambayo umefungwa nayo verse kidogo inawachanganya watu pale ambapo unasema demu wako yuko Dubai ana pay visit, wauni wana pay visa.
Yeah man. Yeah man.
Maybe unaweza ukataka kutuambia hapo ulikuwa unamaanisha nini exactly?
Mimi mara nyingi line zangu zinakuwa kuwaweka aware, kuwapa awareness masela, washikaji, umeelewa, ambao wapo kwenye relationship,
Shtuka.
Yeah.
umeelewa kwamba kuna huwezi kuwa kwenye mahusiano ambapo una mwanamke ambaye unaona kabisa vitu anavyovifanya wewe huwezi kuviafford au hujavifanya wewe. Umeelewa? Na washikaji kibao nimeona wanakuwa wanajipa hope mtaani.
Yeah.
Hadi mitandaoni washikaji wanajipa hope, umeelewa? Lakini kitu ambacho kwenye reality maisha anayoishi girlfriend wako wewe huwezi kuyamudu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kujidanganya na kupoteza muda, umeelewa? It's either ufocus zaidi kwenye kujijenga kama wewe kuliko kufocus kwenye mahusiano namna hiyo. Kwa hiyo ni kuwaweka awareness kwamba wewe mnaona vitu vinavyofanyika, umeelewa? Sababu watu wengine wanaagwa kabisa. Bebe inamwaga mwana, inadondoka Dubai wapi? Inadondoka zake mawapi, umeelewa? Mwana hajatoa hata hela ya visa.
Yeah.
Wewe subiri kwanza Moni.
Na anaagwa kama vile naenda kuchukua mzigo.
Moni wewe hiyo una experience nayo hiyo kitu?
Mimi naona vitu vinavyofanyika, umeelewa?
Una experience nayo hiyo kitu?
Mimi kama kuna relation kadha wa kadha ambazo nimekuwa nazo ambapo labda mtu asema labda mwanamke labda anajitafutia vitu vyake, anajifanyia vitu vyake, ambayo inakuwa no string attached, umeelewa kwamba wewe unaweza kaniaga ukasafiri.
Yeah. Mhm. Alafu fresh.
Na mimi naweza kwa hapo kirudi baba nicheki mara moja, umeelewa? Lakini sasa mara nyingi watu wa vile wanataka sasa aje kuletea sinema kama vile ti wewe ndo baby daddy, umeelewa, kama ndo anakukubali, umeelewa, lakini unaona kabisa ni sinema.
Fresh.
Kwa hiyo sinema kama hizo hapa unakuwa hazipo mzee.
Eti hujalipia hata visa.
Usizingatie alichokitoa, zingatia alichoingiza. Yeah.
Yeah, usizingatie nilichotoa, zingatia ninachoingiza. Natoka bebe kali naingia bebe kali. Umeelewa?
Yeah, back to back.
Kwa hiyo ukitoka kwenye umeuza mpira mkali unachukua mpira mkali. Umetoka kwenye mjengo mkali unaingia kwenye mjengo mkali. Kila
Ambao bebe ipi hiyo sasa?
sasa utakuta bebe fulani toga kama
Twiga kama Zaylissa.
Twiga. Na hii Zaylissa imekuja kutokana na yani utwiga wake au kuna namna ambavyo ukimwangalia Zaylissa you are like damn.
Kama namkubali. Moja bebe nazikubali Instagram. Na nilikuwa na like.
Alafu unajua huyo ni hardcore akikwambia nakubali, yani wewe elewa, au sio bwana? Sio
Yeah.
Yeah.
mpaka akwambie.
Yeah.
Nilikaa naye kwenye EP ya Mbosso pembeni pale.
Yeah.
Ndio.
Nilifocus sana, nilikuwa nakuangalia MVP unavyo host, nilikuwa nataka kugeuza shingo na alafu kila saa kuna jamaa wanaleta popcorn, alafu mtoto naye ananipasia popcorn nini. Basi nachukua hivi kama namwangalia, nikirudi hivi lakini naambia kanti, anambia Zaylissa hatari hizi.
Eh bane.
Tulimdiscuss, yani hatari.
Ndio.
Alikuwa akapendeza sana kwa hiyo ni moja bebe kali.
Yeah.
Twiga fulani hivi.
Yeah.
Sawa.
So
So ukipata nafasi ya kuolewa kwenye mahusiano fresh Kinyamwezi.
Asubuhi tukutana na bwana Pepsi, tutalipa kinywaji hapo hapo.
Hapo hapo mjomba, hapo hapo. Na kisibo kina soda bure tena.
kwa siku ile nini hata namba nini Mnyamwezi amkupiga story zozote zile.
Sikufanikiwa. Nilikuwa kwanza nimeingia ubaridi, nilikuwa sijajipanga. Ngoja.
Ile ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kukutana naye?
Yeah, of course.
Hamjakutana tena zaidi ya pale.
Mimi bwana, hao wengine kuna watoto wazuri wazuri, mimi sijakutana nao.
Oh yeah.
Kweli nakutana nao mara moja kama yule, au wengine kama wanachekesha chekesha comedy. Watoto wakali, wanaigiza igiza.
Nani yule?
Sijawahi kukutana nao, yani nakuwa nacheki tunaona una yakosea. Lakini ni inshallah tu.
Moni, wewe ni kitu gani ambacho huaga unaangalia mpaka kinakufanya umfollow mtu au like picha zake? Vitu gani, vigezo gani huaga unaangalia kama huyu sasa nataka nimfollow, nataka niangalie vitu vyake?
Abebe ikiwa kali tu. Bebe kali yani kuna namna, umeelewa? Location nini, position, mipango
Yeah, sahihi. Sahihi.
Location kama za Dubai.
ilivyokaa. Yani hata kama bongo engo, umeelewa?
Si ndio, lakini kama Dubai fulani.
Kujiposition.
Yani kuna namna. Hapo pia sometime ukifollow bebe kali unapata suggestion ya bebe kali nyingine na nyingine na nyingine.
Kwa nini nakuaga hivyo yani?
Asante. So unakuwa ushaelewa.
Algorithm ndio inakaa hivyo, unaona kwamba unapenda
Yeah.
Algorithm.
vitu hivi.
Umeongea technical language.
Tukuletee hivi hivi.
Umeelewa?
Yeah.
Umeelewa.